الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسوله الأمين محمد وآله وصحبه أجمعين، أما بعد. Leo ikiwa ni tarehe 23 mwezi wa Rabiul Awwal mwaka wa 1442, katika darsa ya risala المقالة المفيدة شرح حديث جامع في العقيدة لفضيلة الشيخ عبد الرزاق بن عبد المحسن البدر حفظه الله تعالى. تلفكية 19: قوله فاغفر لي ما قدمت وما أخرت وما أسررت وما أعلنت. عليكم السلام. أي فاغفر لي يا الله جميع الذنوب فإن رحمتك واسعة. Muomba Allah subhanahu wa ta'ala nighufurie madhambi yangu ewe Allah, madhambi yangu yote, kwani rahma zako ni kunjufu na zimeenea zaidi. Wasafhaka karim, msamaha wako ni mzuri. Wa anta al-ghafurur rahim, wewe ni mwingi wa maghfira, mwingi wa rahma. Wala yaghfiru dhunuba illa ant, na hakuna anayesamehe madhambi isipokuwa yeye peke yake Allah subhanahu wa ta'ala. يقول الله تعالى والذين إذا فعلوا فاحشة أو ظلموا أنفسهم ذكروا الله. Katika sifa ya wale aliowasifu Allah subhanahu wa ta'ala katika waja wake wema ni kuwa wanapofanya jambo ovu la uchafu au wakajidhulumu nafsi yao na madhambi, humkumbuka Allah subhanahu wa ta'ala. Fastaghfaru lidhunubihim, kisha wakaomba istighfar na msamaha kwa madhambi waliyofanya. Waman yaghfiru dhunuba illa Allah, nani anayesamehe madhambi isipokuwa Allah subhanahu wa ta'ala. Walau qala faghfir li dhunubi kullaha, lau kama Mtume salama hapa angesema nisamehe madhambi yangu yote, kanat aljumlatu akhsar wa awjaz wa mutanawilatan likulli hadha, ingelikuwa ile sentensi ni fupi zaidi na ingelikuwa imegusa yote haya. Lakinna maqama al-istighfar maqamun adhimun jiddan يحتاج العبد أن يستحضر فيه أنواع الذنوب التي عملها وأنها ذنوب متنوعة. مقام akisimamo cha istighfar ni kikubwa mno, ahitaji mja kuhudhurisha aina ya madhambi aliyoyafanya, akuwa ni madhambi aina mbalimbali, na hii yaonyesha zaidi ufakiri wake na kuhitaji wake kwa nani? Kwa Allah subhanahu wa ta'ala, kuliko lau kama angeisema faghfir li dhunubi kullaha, basi kushi. Hapa adhihirisha kuwa ninayo mengi sana ya Rabbi, nina yale ambayo nimeyafanya kwa siri, nina yale ambayo nimeyafanya kwa dhahiri, nina yale ambayo nimeyafanya kwa kadha, kwa kuonyesha wahitaji zaidi msamaha wa Allah subhanahu wa ta'ala. Na kuwa madhambi yako ni aina mbalimbali mingi, dhunubun qadima wa dhunubun haditha, kuna yale madhambi uliyofanya zamani ya kale na kuna yale uliyofanya karibuni. Wa dhunubun qalila wa dhunubun kathira, kuna madhambi machache na mingi. Wa dhunubun khafiya wa dhunubun mu'lana, na kuna dhambi zilizofichika na zingine ziko wazi. Yastahdhiru hadha kullahu wa annahu mudhnibun muqassirun wa waqi'un fihi jami'a, ahudhurisha yote haya na kukiri kuwa yeye ni mwenye madhambi na mpungufu na ameangukia katika madhambi yote haya.
Fayatlubu min Allah ghufran hadhihi dhunub, kwa hivyo amuomba Mola wake Allah subhanahu wa ta'ala amghufurie na kumsamehe madhambi yake. Wallahu subhanahu wa ta'ala ghafurur rahim, na Allah subhanahu wa ta'ala ni mwingi wa maghfira, mwingi wa rahma. La yata'adhamuhu dhanbun an yaghfirahu, hakuna dhambi mbele ya Allah ni kubwa kuwa hatoisamehe. Hakuna dhambi ambayo ataifanya mwanadamu itakuwa kubwa mbele ya Allah akiomba maghfira tusamehewe, la, bali dhambi zote Allah yusamehe maadamu yuko hai. Ama baada ya kufa kuna dhambi ambayo Allah haisamehe, na ni dhambi ya shirk au kufra. Mtu akafa akiwa katika kufru, waliyadhu billah, huyu hasamehe. Akifa katika shirk, huyu hasamehewi na Allah subhanahu wa ta'ala. Qul ya ibadiy alladhina asrafu ala anfusihim la taqnatu min rahmatillah, waambie enyi waja wangu ambao mmetupa mipaka, mmefanya israfu juu ya nafsi zao katika madhambi ya kila aina wamefanya. La taqnatu min rahmatillah, msikate tamaa na rehma zake Allah subhanahu wa ta'ala. Inna Allah yaghfiru dhunuba jami'a, hakika Allah huyasamehe madhambi yote. Innahu huwal ghafurur rahim, Allah ni mwingi wa maghfira na mwingi wa rehma. Kwa usikate tamaa na rehma za Allah, omba maghfira na Allah atakusamehe madhambi yako vile yatakavyokuwa madhambi yako. Ukimuomba Allah subhanahu wa ta'ala msamaha atakusamehe maadamu uko katika hii dunia. Rudi kwake Allah atakusamehe. Hadha wala yakhfa sha'nu al-istighfari wa makanatuhu al-'azimatu. Baada ya haya haifichiki jambo la istighfar na cheo chake kikubwa na sehemu yake kubwa. Fahuwa yukhriju al-'abda min al-fi'l al-makruh ila al-fi'l al-mahbub. Istighfar humtoa mja kutokamana na kufanya yale ambayo yamechukizwa kuyafanya, ikampeleka kwa yale ambayo yanayopendwa mtu kufanya, akafanya yale yanayopendwa na Allah subhanahu wa ta'ala. Watoka kwenye maasi akaingia kwenye taa. Min al-amal an-naqis ila al-amal at-tam. Kadhalika istighfar yamtoa mtu katika amal ambayo ina upungufu kumpeleka katika amal ambayo imetimia. Na ndiyo maana istighfar tunayo mpaka katika ibada ya swala, kwa mfano haji na ibada nyinginezo. Utakuta kuwa Allah subhanahu wa ta'ala na mtume wake sallallahu alaihi wasallam wametuelekeza katika istighfar mpaka baada ya ibada, pamoja na kuwa si dhambi. Swala si dhambi, ni taa, lakini mbona tukimaliza swala ni sunna inayopendekezwa mtu kufanya nini? Kuleta istighfar, sema subhan astaghfirullah astaghfirullah. Kwa nini? Kwa sababu ana hakika kuwa ile ibada yake ni naqis, hajamwabudu Allah vile anavyostahili kuabudiwa. Kwa hiyo ile istighfar anayoileta ni kuwa amuomba Allah msamaha kwa ule upungufu aliyokuwa nao katika kumwabudu, ili akikusamehe ile ibada yako inyanyuliwe kuwa imetimia. Na hili liko wazi katika ibada ya swala kwa mfano, ibada ya hija na nyinginezo katika ibada. Tizama Allah alipowasifu waja wake wema katika sura Adh-Dhariyat, kanu qalilan min al-layli ma yahja'un, ni uchache katika usiku wanaolala, bimaana wafanya ibada usiku, lakini wabil ashari hum yastaghfirun, inapofikia karibu na wakati wa alfajiri waomba istighfar. Ni kana kwamba wamekesha katika maasi, la wallahi wamekesha katika ibada, sujadan wa qiyama, wamsujudia Allah na kusimama mbele ya Allah, wafanya ibada, kisha ikikaribia alfajiri wabil ashari hum yastaghfirun. Kwa nini? Kwa sababu bado baada ya kufanya ibada wanazofanya wajiona wana upungufu katika kumwabudu Allah subhanahu wa ta'ala. Na hivi ndivyo anavyokuwa mu'min siku zote. Mu'min haoni amali zake kuwa zimetosha, bali Daima ajiona kwa jicho la upungufu katika kila khairi anayoifanya, bado aona kuna upungufu. ويرفع العبد من المقام الأدنى إلى الأعلى منه والأكمل. Na istighfar yamnyanyua mja kutoka katika sehemu ya chini, daraja ya chini, ikamnyanyua kwenye daraja za juu na kamilifu zaidi, kama alivyofanywa Adam alayhi salatu wassalam. Adam alayhi salatu wassalam alikosea, lakini akarudi kwa Allah, qala rabbana dhalamna anfusana wa in lam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna min alkhasirin. Allah akawasamehe. Allah fajtabahu rabbuhu, Allah subhanahu wa ta'ala akamsamehe na akamnyanyua daraja Adam alayhi salatu wassalam kwa ile istighfar alifanya. Fa innal 'abida lillahi wal 'arifa billahi fi kulli yawmin bal fi kulli sa'atin bal fi kulli lahzatin yazdadu 'ilman billah. Anayemwabudu Allah na anayemtambua Allah subhanahu wa ta'ala katika kila siku inayopita, bali kila muda unavyopita, kila lahdha inavyopita, azidi kumtambua zaidi Allah subhanahu wa ta'ala, azidi kumfahamu zaidi Mola wake Allah subhanahu wa ta'ala. Wa basiratan fi dinihi wa ubudiyatihi, na azidi kufahamu zaidi dini ya Allah, na azidi kufahamu zaidi kumwabudu Allah subhanahu wa ta'ala, bihaithu yajidu dhalika fi ta'amihi wa sharabihi wa nawmihi wa yaqdhatihi wa qawlihi wa fi'lihi, ويرى تقصيره في حضور قلبه في المقامات العالية وإعطائها حقها. Kiasi cha kuwa afikia daraja jambo hilo aliona katika kula kwake. Tizama mtu ambaye ahudhurisha kumwabudu Allah subhanahu wa ta'ala katika moyo wake mpaka katika kula kwake. Anapokula kile chakula ahisi kuwa hii ni neema kutoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Anapomaliza kula kile chakula amshukuru Allah subhanahu wa ta'ala, na iwahisi ndani ya nafsi yake kuwa kuna uwajibu sasa kufanya nini, wa kutekeleza shukrani ya hii neema Allah alionipa kwa kumwabudu Allah subhanahu wa ta'ala. Na hili utaliona wakati alipokutana Mtume sallallahu alaihi wasallam na Abu Bakar na Umar usiku wakiwa na njaa, wakaenda kwa sahaba Abu Ayyub al-Ansari radhiyallahu anhu, sikukosea, akawaandalia, akawachinjia, akawalisha mpaka wakashiba. Mwisho Mtume sallallahu alaihi wasallam, mwisho aliwaambia masahaba wake, thumma latusalunna yawma idhin anin na'im, tutaulizwa juu ya hii neema tuliyopewa na Allah subhanahu wa ta'ala. Tizama qimma katika ubudiyya aliyofikia Mtume sallam, na awaelekeza masahaba wake katika hilo, katika kunywa kwake, katika kulala kwake. Alala, kulala kwake pia yawa ni ibada. Kivipi? Alala kwa nia ya kupata nguvu, asimame afanye ibada. Pengine mtu akasema wacha mimi nilale mapema ili niamke alfajiri niipate swala kwa jamaa. Huyu kule kulala kwake pia ni thawabu kwa sababu ya nia yake. Wayaqdhatihi, na akiwa macho. Wa qawlihi, na anapozungumza pia kauli zake achunga. Fi'li, na vitendo vyake. Wayara taqsirahu fi hudhuri qalbihi fi almaqamat alaliya wa i'ta'iha haqqaha, na yuwaona upungufu wa kuhudhuria kwa moyo wake katika maqamat alia kama vile ibada ya swala, ibada ya hija na nyinginezo katika ibada, aona hajazipa haki yake. Kwa hivyo hapa yuwaona upungufu katika mambo makubwa anayofanya ya ibada. Fahuwa yahtaju ila alistighfar ana al-layli wa atraf an-nahar. Kwa hivyo ahitajia mja istighfar mchana kutwa na usiku, usiku na mchana ahitajia istighfar. Bal huwa muttarun ilayhi daiman fi al-aqwali wal ahwali fi al-ghawaibi wal mashahidi lima fihi min al-masalih wa jalb al-khairat. Bali hana budi ahitajia, muttar, hana namna nyingine, ahitajia daiman istighfar katika matamshi yake, katika ahwali zake, akiwa peke yake, akiwa mbele za watu.
Kwa sababu ya maslah makubwa yaliyoko ndani ya yeye kuleta istighfar. Wajalbi alkhairat, na kumletea khairi nyingi. Wadaf'i almadarrat, na kuzuia madhara. Tizama jambo la adhabu, Allah azungumza wama kana Allah liyu'adhibahum wa anta fihim wama kana Allah mu'adhibahum wa hum yastaghfirun. Istighfar ni sababu kubwa ya kuzuia mja kuadhibiwa na Allah subhanahu wa ta'ala. Na mja maadamu amuomba maghfira Allah subhanahu wa ta'ala hamwadhibu mtu kama huyo kwa sababu ya kumuomba istighfar, atamsamehe. Wa talabi ziyadati fil quwwa, istaghfiru rabbakum thumma tubu ilayhi yumatti'ukum mata'an hasanan. Na katika aya nyingine wayazidukum quwwatan ila quwwatikum. Istighfar yaongeza nguvu juu ya ile nguvu aliyokuwa nao mtu, nguvu ya maanawi katika imani yake aona nguvu, na nguvu hisi kabisa aona nguvu katika kiwiliwili chake. Hakikithirisha istighfar kwa ushahidi wa hii aya, wayazidukum quwwatan ila quwwatikum. Asema wa talabi ziyadati fil quwwati fil a'mali alqalbiyya wal badaniyya wal yaqiniyya al imaniyya. Kwa hiyo yamuongeza nguvu katika amali za moyo, moyo wake wazidi na kuwa na nguvu zaidi katika kutawakkal ala Allah, katika ibada nyingi ambazo ni za moyo, kadhalika ibada za kiwiliwili, amali za kiwiliwili. Kadhalika yaqini yake ya imani yazidi kuwa na nguvu kwa yeye kuleta nini? Istighfar. Na istighfar ni ibada tukufu sana na ina fadhila kubwa sana. Al-20 قوله أنت المقدم وأنت المؤخر سبحانه وتعالى. وهذا توسل إلى الله بهذين الاسمين العظيمين لله سبحانه وتعالى. Na hapa kuna kujikaribisha kwa Allah kwa kupitia majina haya mawili matukufu ya Allah subhanahu wa ta'ala, المقدم والمؤخر. وقد ورد في هذا الحديث في سياق طلب الغفران للذنوب جميعها، المتقدم والمتأخر والسر والعلانية. Na hapa majina haya yamekuja katika hadithi hii katika siyaq na hali ya kuomba maghfira kutokamana na madhambi yote, yale yaliyotangulia na yale yaliyokuja baadaye aliyoyafanya mtu karibuni, yale yaliyofanywa kwa siri na yale yaliyofanywa kwa wazi. Wa fi hadha anna adh-dhunuba tubiqu al-'abda wa tuakhiruhu. Na hapa kuna faida kuwa madhambi humwangamiza mja na kumrudisha nyuma. Wewe washangaa na wale mulhidin wengine ambao walikuwa Waislamu eti wakartadi, wadai kuwa Uislamu warejesha watu nyuma. Si Uislamu unawarejesha watu, madhambi yenu ndiyo yanawarejesha nyuma. Kifanya madhambi mtarudi nyuma tu, mtabaki nyuma maisha yenu maadamu mamuasi Allah subhanahu wa ta'ala. وصفح الله عن عبده وغفرانه له يقدمه ويرفعه. Msamaha wa Allah kwa mja wake anapomsamehe na kumghufuria dhambi zake ndio humtanguliza mbele na kumnyanyua. Wal amru kulluhu lillahi wa biyadihi, na amri yote iko katika mikono ya Allah, ni yake yeye. Yakhfidhu wa yarfa'u wa yu'izzu wa yudhillu wa yu'ti wa yamna'u. Allah humshusha anayemtaka na kumnyanyua anayemtaka, humpa izza anayemtaka na utukufu akamdhalilisha anayemtaka, humpa anayemtaka akamnyima anayemtaka. Man kataba Allahu lahu izzan wa rif'atan wa taqadduman lam yastati' ahadun hirmanahu min dhalika. Hili fahamuni hili. Wallahi ya aqida haswa katika asri hii yatakikana mtu aisome sana. Allah aliyemwandikia izza na utukufu, yule ambaye Allah amemwandikia utukufu na izza na kumnyanyua na kumtanguliza mbele, hawezi mtu yoyote kumnyima fadhila hiyo. Usipate tabu.
Na hili latokea maal asaf wakati mwingine hata baina tulab alilm. Mtu akimwona mwenzake ametangulia mbele katika ilmu, Allah amemfungulia katika ilmu, amfanyia vitimbi nini? Tumwangushe yule. Chukua hii faida, huwezi, kwa herufi kubwa, huwezi kumwangusha yeyote wewe, huwezi kufanya chochote wewe katika huu ulimwengu. Ni Allah subhanahu wa ta'ala ndiye anayenyanyua, ndiye anayemwangusha mtu, ndiye anayempa izza na utukufu anayemtaka, ndiye humdhalilisha anayemtaka yeye. Kwa hivyo yule ambaye Allah amemwandikia izza na utukufu, wewe huwezi kumwangusha hata ukafanya propaganda kiasi gani. Allah subhanahu wa ta'ala alimwandikia ni wa kumnyanyua, atanyanyuka juu. Waman kataba Allahu lahu dhullan wa khafdan wa ta'akhuran lam yastati' ahadun 'aunahu lilkhalas min dhalika. Na yule ambaye Allah subhanahu wa ta'ala amemwandikia udhalilifu, akawa ni mwenye kuwa duni, akarudi nyuma, hakuna yeyote anayeweza kumsaidia kumnasua katika jambo hilo. Wa fil hadith ma min qalbin illa wa huwa baina usbu'aini min asabi'i rabbil alamin in sha'a an yuqimahu aqamahu wa in sha'a an yuzighahu azaghahu subhanahu wa ta'ala. Allahu akbar. Hakuna moyo wa mtu yeyote isipokuwa katika vidole viwili vya Allah subhanahu wa ta'ala. Allah akitaka kunyoosha utanyoka, Allah akitaka upinde ule moyo utapinda. Wakana yakulu, na Mtume sallam alikuwa akisema sana, ya muqallib alqulub thabbit qulubana ala dinik. Amuomba Allah ampe thabat moyo wake katika dini yake. Walmizanu biyadi arrahman azza wa jalla yakhfidhuhu wa yarfa'uhu, na mizani iko katika mikono yake Allah, humshusha yule anayemtaka na kumnyanyua anayemtaka. Mizani iko katika mikono yake, wala si kwa yeyote katika wanadamu, wala si kwa yeyote katika viumbe. Kwa hivyo hawinu ala anfusikum, wale ambao mnaokwenda mbio ndugu zenu kuwaangusha, sijui muona mwenzako Allah amemnyanyua katika dunia wataka kumwangusha, ama amemnyanyua katika ilmu wataka kumwangusha, huwezi, wallahi huwezi. Fanya utakavyofanya huwezi, bali kila ukifanya hivyo ndio wazidi kuchukiwa, ndio wazidi wewe kuwa duni. Yani wewe wataka kushindana na nahnu qasamna bainahum ma'ishatahum fil hayati dunya. Ni Allah ndiye aliyegawa, Allah ndiye aliyegawa, wala si mimi wala si wewe wala si yeyote mwingine. Rawahu al-Imam Ahmad. Wa fi hadha bayanun anna al-'abda laysa ilayhi shay'un min amri sa'adatihi au shaqawatihi. Na hapa kuna faida twabainishiwa kuwa mja hamiliki chochote katika jambo la saada yake, kuwa yeye awe katika wale waliofaulu, wala hamiliki chochote kuwa katika wale watakaoangamia, au khafdhihi au raf'ihi, au kuanguka kwake, kushuka kwake, kudhalilika kwake, au kunyenyuka kwake, au taqaddumihi au taakhuri, au kusonga kwake au kurudi kwake nyuma. In ihtada fabihidayati llahi iyah, akiongoka ni kwa hidaya ya Allah aliyomuongoza nayo. Allah ndiye aliyemuongoza. Wa in thabata ala al-iman fabitathbitihi, na akithubutu katika iman ni kuwa Allah amemfanya awe imara katika imani yake. Kule kubakia imara ni mpaka Allah amfanye abakie imara. Walaula an thabbatnaka laqad kitta tarkanu ilayhim shay'an qalila. Wa in dhalla fabisarfihi 'anil huda, akipotea mja basi ni Allah subhanahu wa ta'ala amempindisha asione uongofu kwa hikma yake na uadilifu wake. Wa anna alladhi yatawalla qulub al-ibadi huwa Allah, anayesimamia nyoyo za watu ni Allah. Yatasarrafu fiha bima shaa, huzipeleka anavyotaka yeye. La yamtani'u alayhi shay'un minha, hakuna moyo ambao waweza kukataa vile anavyotaka Allah subhanahu wa ta'ala. Yuqallibuha kaifa yasha. Tizama namna Allah anavyozigeuza nyoyo. Hebu soma tarikhi ya Umar bin Khattab radhiyallahu anhu arda. Si huyo Umar Khattab alikuwa miongoni mwa watu waliokuwa wakichukia Uislamu na kumchukia Mtume sallam.
Allah alivyogeuza moyo wake yuko wapi? Al-Faruq radhiyallahu anhu arda, mbora katika huu umma baada ya Abu Bakr as-Siddiq radhiyallahu anhu arda, katika wafuasi wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mtume sallallahu alaihi wasallam katika huu umma, kisha Abu Bakr, anayefuata Umar. Na huyu huyu Umar radhiyallahu anhu arda, ukiangalia tarehe yake wakati wa jahiliya alikuwa akiuchukia Uislamu, akimchukia Mtume sallam, akiwachukia, bali akiwaadhibu Waislamu. Lakini Allah alipotaka kuugeuza moyo wake akamuongoza. Subhanallah, si yule Umar, amekuwa Umar mwingine ambaye akisoma aya za Qur'ani hulia kweli kweli. Muangalie Amr ibn al-As radhiyallahu anhu arda, yeye mwenyewe akijieleza zile hali alizopitia, asema alipitia hali hakuna aona aliyekuwa akimchukia Mtume sallam kama yeye. Ni nani anayegeuza hizi nyoyo? Ni mtu mwenyewe. Ikiwa mtu ni mwenyewe, basi atabakia katika chuki vile vile, lakini Allah ndiye anayezigeuza hizi nyoyo subhanahu wa ta'ala. Akaugeuza moyo wake, ikawa kumpenda kwake Mtume sallam mpaka hawezi kumtizama uso wake, namna alivyokuwa akimpenda Mtume sallam na kumheshimu Mtume sallam. Kwa hiyo haya yote anayepeleka ni Allah subhanahu wa ta'ala. Wal abdu ma'a hadha muhtajun ila badhli almasa'i an-nafi'a. Pamoja na haya mja atakana afanye bidii, afuate njia zitakazomletea manfaa, wa suluki almasalik as-saliha allati yakunu biha taqaddumuhu wa nailuhu ridha Allah. Afuate njia nzuri njema ambazo ni sababu ya yeye kusonga mbele na kupata radhi za Allah. Wal bu'd 'anil masalik as-sayyi'a allati yakunu biha ta'akhuruhu wa wuqu'uhu fi sakhati Allah, na ajiweke mbali katika njia mbovu ambazo huwa ni sababu ya kumregesha nyuma na kuangukia katika hasira za Allah. Kama qala ta'ala, liman sha'a minkum an yataqaddama au yataakhar, kwa anayetaka katika nyinyi asonge mbele au arudi nyuma. Hakuna kubakia katikati. Fahamu kitu kimoja, hakuna kubakia pale pale, imma an yataqaddam au yataakhar. Ukijiona husongi mbele katika imani yako, katika dini yako, ujue wasonga nyuma, haubaki pale pale. Ikiwa hausongi mbele katika kujifunza kumtambua Mola wako na kumwabudu Mola wako, ujue warudi nyuma, hauwezi kubakia mahali pamoja. Liman shaa minkum an yataqaddama au yataakhar. Sasa wewe mwenyewe jichagulie. Ay yataqaddam bifi'li ma yuqarribuhu min rabbih wa yudnihi min ridahu wa dari karamatihi, asonga mbele kwa kufanya yale yanayomkaribisha na Mola wake na kumkaribisha yeye na radhi za Allah na nyumba ya kukirimiwa ambayo ni janna. Au yataakhar bifi'li al-maasi واقتراف الآثام التي تباعده عن رضا الله وتدنيه من سخطه ومن النار. Au arudi nyuma kwa kufanya maasi na kufanya madhambi ambayo yamweka mbali na radhi za Allah na kumkaribisha yeye na ghadhabu za Allah na hasira zake na moto wa jahannam, waliyadhu billah. Wala ghina lil'abdi fi fi'li ma fihi taqaddumuhu والبعد عما فيه تأخره عن الرب المقدم والمؤخر سبحانه وتعالى. Na mja hatosheleki yeye katika kuyafanya yale yanayomsongeza mbele na kumweka mbali na yale ambayo yatamregesha nyuma. Hana kutosheleka kutokamana na Mola wake mlezi Allah subhanahu wa ta'ala, ambaye yeye ndiye anayemsongeza anayemtaka na kumrudisha nyuma yule anayemtaka. Fahuwa muhtajun ilayhi fi kulli shu'unihi. Mja amuhitaji Allah almuqaddim almuakhir katika mambo yake yote. Muftaqirun ilayhi fi jami'i hajatihi, amuhitajia Allah katika mahitajio yake yote. La yastaghni an rabbihi wa maulahu tarfat ain, hakuna anayetosheleka na Mola wake mlezi hata kwa upepesi wa macho. Bali ni katika dua ambayo mu'min huiomba katika dhikr ya asubuhi na jioni, ya hayyu ya qayyum birahmatika astaghith. Muomba Allah subhanahu wa ta'ala, kisha umwambia fala takilni ila nafsi tarfata ain.
Asije akakuacha ukajiegemea nafsi yako hata kwa upepesi wa macho, kwa sababu akikuacha utaangamia. Subhanahu wa ta'ala. Alhadiya wal 20 insha Allah ta'ala kuzungumzia katika kikao kitakachokuja, pengine kesho au kesho kutwa insha Allah ta'ala tamalizia hii risala biidhnillah ta'ala. Subhanakallahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Barakallahu fik.